Yu ibwana Mshedede aka Mbosso Kirungi ama Mbosso Khan, wengine wanamuita Maromboso wa zamani, ila wengine pia wanamuita Muhindi wa Kusini, ila jina lake la usanii ambalo maarufu sana anajulikana kama vile Mbosso Khan. Mwenyewe jina lake lenyewe halisi ni Mshedede. Sasa kuna kitu kimemkuta hapa na kimeweza kuzua hali ya gumzo kabisa hapa mtandaoni. Ndio maana pia mimi mshikaji wako Umbea Media TV nikaona nisiweze kukaa kimya bana, niweze kukujulisha swala hili. So unajua hapa lazima tujuzane vitu, tuelimishane na pia tuweze kuburudishana. Hiyo ndio hali ya sanaa ilivyo. Sasa huyu Mbosso bwana, sijui ameweza kukutwa na jambo gani mpaka akaweza kuposti hii video unayoiona hapa ambayo nimeweza kukuwekea. Bwana, video hii watu wengi wamekuwa wakiposti na mashabiki zangu wamekuwa wakiniuliza maswali, bwana kunaendaje, mbona tunaona video ya Mbosso lakini hatuelewi, so tuchanue. Sasa ikabidi nisiweze kukaa kimya, niweze kuwaelezea kuhusiana na hii video ya Mbosso ambayo unaiona hapo, Mbosso akiwa anakula ugali kabisa na dagaa. Kama unavyoona hapo, wako watu karibia 8 hapo, wanne wameketi huku, alafu wanne wameketi kule, na ugali umewekwa chini hapo, alafu wako na maharage na upande mwingine wako na dagaa. Wanaendelea kula kama hivyo. Alafu vile wanavyokula wanakula kifamilia kabisa. Unajua kula kifamilia ni vipi mtazamaji? Ni ile watu wengi mnakuwa mnazingira sima moja, hiyo ndio kula kifamilia. Yaani kula kifamilia ni ile hali tuseme mama, mtoto, baba, shangazi, mjomba, mjukuu wote wamekaa pale, alafu sima imewekwa hapo katikati, wengi wanaizingira. Sasa hii ndio kula kifamilia. Ila kula kizungu ni yale mambo unakata kipande chako unaondoka unakwenda kula mbele. Bana, hayo mambo yaliletwa na wazungu, lakini sisi sio mambo yetu. Mambo yetu sisi ni kula hivi kifamilia ama kula kitamaduni kama ambavyo Mbosso anavyofanya kwenye hii video. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, nini kimemkuta Mbosso? Kwani Mbosso atakuwa amefilisika? Yani maswali yamekuwa ni mengi, lakini mpaka sasa video hii mpaka sasa Mbosso hajajibu maswali haya. Watu wamekuwa wakimtext nini mbaya kimekukuta, lakini Mbosso hajajibu sababu wamezoea, ni kawaida Mbosso kujibu. Kuna kipindi kile alikuwa anaumwa na moyo akapelekwa hospitali, lakini aliweza kuwajibu kwa kusema kwamba naendelea vizuri na nimepata tiba mpaka sasa, nipo vizuri na nimepona. Lakini kwenye hili swala la mlo hajajibu mtu huyu Mbosso. Sasa watu wengi wanasema kwamba itakuwa Mbosso ameweza kufilisika. Unajua mtazamaji, hawa masuperstar huwa wana mambo mengi sana. Yaani mtu akipost tayari anakula ugali na dagaa, basi mashabiki zake wanaona kabisa kwamba huyu msanii ameweza kufilisika. Huwezi jua, kuna muda tu mwenyewe ameamua ni post nakula ugali na washikaji zangu. Sio eti hao masuperstar ama wasanii wakubwa hawali ugali, wanakula, lakini vile tu huwa hawaposti. Lakini Mbosso ameweza kushangaza watu kwa kuwa anakula ugali dagaa, alafu akaweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaweza kuachia hii video. Sasa mimi nimekutana nayo, ndo maana nikaamua niweze kuiongelea mtazamaji. Huyo ni Mbosso kabisa, unapomwona hapo anamenya tonge kabisa na kula, huku viatu vyake ameviweka pembeni. Unaona hiyo video, iangalie tu vizuri, tazame vizuri. Viatu vyake ameweza kuviweka pembeni. Basi anakula kabisa, anakula vizuri tu bila hata ya kuzua shida yoyote. Watu wanazidi kucomment tu, Mbosso amefilisika, Mbosso atakuwa amekumbwa na shida, kwa nini ale ugali dagaa wakati nyama ziko, mishikaki iko, mbona namna kama hivyo. Ila hakuna kitu chochote hapa ambacho Mbosso, hakuna kitu chochote kibaya ambacho kimemtokea Mbosso. Kiukweli mimi mzee wako kuletea umbea, nimechimbua huko machimbo ya chini chini, umbea wa chini chini kabisa, nikapata majibu. Sasa nakuelezea kwamba hakuna kitu chochote kibaya kimemtokea Mbosso, kwa sababu mwenyewe anasema kwamba ameposti tu ile kama kutulia na washikaji zake na kuwa wanakula vibe, huku wanakula ugali, wanakusikiliza madude, wanasikiliza manyimbo.
huku wakiwa wanakula ugali. Sasa Mbosso anasema hakuna kitu chochote kilichonitokea, bali mwenyewe tu nimeamua ni post. Tena hata siku post, nimeweka tu Insta story yangu ambayo itakuwa ina baada ya masaa 24 itakuwa imeondoka. Sasa kwa wale mnaosema Mbosso amefilisika, basi kiukweli Mbosso hajafilisika. Sababu gani watu wanasema Mbosso amefilisika? Ni sababu tokea atoke WCB bado hajatoa nyimbo yake hata moja, huku watu wengi wakisema kwamba Mbosso atakuwa ameweza kufilisika sababu tokea atoke pale kwenye Wasafi ama tokea atoke kwenye lebo ile ya Wasafi ama WCB, basi hajawahi kuachilia nyimbo yake hata moja. Tokea atoke basi ameweza kushirikishwa kwenye nyimbo kama mbili hivi. Kuna nyimbo ameshirikishwa na Masauti na nyingineyo, lakini yeye hajawahi achilia nyimbo yake, hajawahi toa nyimbo yake hata moja. Sijui kama anaandaa album, sababu hawa wasanii nao wakikaa sana kimya baadaye unakuja kusikia ya kwamba yuko na album ambayo anaiandaa. Sasa itakuwa Mbosso pia anaandaa album sababu amekaa sana kimya. Tokea toke basi hajaachilia nyimbo yoyote. Ndio maana alipoposti video hii watu wakasema basi Mbosso sasa hivi mambo na mziki yeye ni kuisha, ameweza kufilisika. Bwana hajafilisika. Show zake seti ameisha, hata akienda show unaona watu wanavyo vibe na watu wanashangilia kinoma noma. Juzi alikuwa Geita hapo, uliona show alivyokinukisha. Aliweza kuzua balaa sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakubalika. Mbosso Khan huyu, Mbosso Kirungi ni mtu ambaye anakubalika. Kwa hivyo Mbosso bado yuko vizuri na hajafilisika. Bwana, Umbea Media TV ndio inakujuza story hizi zote. Kwa hiyo basi usikose kusubscribe.